Naam, bismillahi wa bihi badina walau abadana ghairahu shaqina ya habadha rabban wa habba dina wa habadha Muhammadun hadina laulahu ma kunna wala baqina. Naam, katika kitabu hichi cha Masajidun Nisa tupo katika mlango wa athalithi, mlango wa tatu. Albabu thalithi ni annaskhu. Naam, annaskhu ni futo la kihukumu, ndio annaskhu ni futo la kihukumu. Mlango wa tatu, al-alama shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Nasir bin Abdullah al-Qadiri ametutaka tufahamu kuna kitu kinaitwa annaskhu, futo la hukumu katika aya ama hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ilmu ambayo anatembea nayo ni masala ya khususia ya swala za wakina mama katika majumba yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ma nansakh min ayatin, hatufuti aya yeyote, au nunsiha, au kuisahaulisha. Nunsiha, kuisahaulisha katika wajihi wa matumizi ya hukumu, na atim bi khairin minha, twafanya kuileta khairi kuacha hiyo iliyopo, kwa maana maslahi yanakuwa makubwa zaidi kuacha hiyo iliyopo, au mithliha, ama mfano wake. Lakini kwa sasa inakuwa ni aya ambayo mashiko yake makubwa zaidi kuacha iliyoko. Alam ta'lam, hivi hujui, anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwani Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni muweza. Suratul Bakara aya 106. Famin hadhihi alaya alkarima, kutokana na aya hii tukufu, na alamu tunajua sawa, anna Allaha ta'ala, Mwenyezi Mungu yansakhu awamirahu, kuna wakati anafuta maamrisho yake, au kalamahu biaqwalihi, au maneno yake kwa kauli zake mwenyewe. Wa innama la yumkin lahu, na hakika ilivyo hasa haiwezekani kwake, an yansakha ma huwa khairun lilmuslimina, afute ama apanguse ama aondoshe kile kilicho kheri kwa Waislamu, mima huwa adna, kuacha kile ambacho kipo duni katika faida. Yani afute kilicho kheri eti akiache kilicho faida, bali huleta kilicho cha kheri ili kile ambacho faida yake ni ya duni kibaki kutotumika hukumu, lakini ibaki kuwa ni aya ilikuwepo ama hadithi ilikuwepo. Suala, hal salatu nisai fi buyutihinna khairun lahunna min salatihinna fil masajid, je, swala za kina mama majumbani mwao ni kheri wao waswalie mule kulikoni swala zao za kutoka misikitini? Neno kheri ndilo ambalo analitaka shekhe watu wafahamu. Naam, ilivyo jawabu ni kwamba salatuhunna fi buyutihinna khairun, swala zao kwa majumba yao ni kheri, min salatihinna fil masajidi, kulikoni wao watoke waende misikitini. Walistidlalu ala dhalika, tunapata wapi dalili ya hilo? Ni qaulu rasulillah, kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haithu aliposema khairu salati nisa, swala bora iliyo ya kheri kwa mwanamke ni fi kari, ni ile inayoswaliwa ndani ya chumba, buyutihinna, ya chumba kilicho ndani ya chumba ya nyumba zao, ni chumba kilicho ndani ya chumba ya nyumba zao. Qari, neno la Kiarabu linalomaanisha kwamba ndani ya nyumba ya mwanamke chumbani kwake patengenezeke chumba kingine ndani ya chumba kilichotengenezwa na mafundi, awatafute watu wengine tena baada ya nyumba kukamilika, atengeze chumba kingine kwenye chumba anacholala, kwa maana kitanda anachokilala ndani ya kile kitanda pawe na kichumba kingine, ndiko sasa anapotaka kuswali aingie kule, ndio panaitwa kari. Waqala aidha, asema khairu masajidi nisa, misikiti bora ya wakina mama ni qaru buyutihinna, ni chumbani mwake anapolala mwanamke, Basi sehemu iliyotengenezwa kwa ajili ya swala tu special inaitwa kari. Kari ni makani, sehemu ambayo tuseme iliyojificha ndani ya chumba chake, hata mtu akiingia amkute kwamba kuna wakati anakuwa nje ya chumba kile cha swala au sehemu ile ya swala, kwa maana sehemu panapopatikana kitanda, kuna sehemu nyingine aliyoitegeza kwa ajili ya ibada, ndio inaitwa qari. Faida qad nara, tushaona anna fi ayati naskhi, katika aya ya kufuta, ma nansakh min aya au nunsiha nati bi khairi minha, ay fafiha kalimatun bi khairi, nani ndani ya neno hili ama ndani ya aya hii pana neno naatim bi khairi, tunaleta kilicho bora zaidi, neno kilicho bora zaidi. Sasa mtu atafuata kilicho bora zaidi au ataenda katika adna? Ndio hakadha kalimatun khairu, hivi ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu amelitumia neno khairi. Nujadu min hadithi rasulillah au tujadu, linapatikana neno hili la khairi katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haithu qala, aliposema khairu salati nisa, swala bora ya wakina mama, fi qari buyutihinna, ni ile inayoswaliwa chumbani kwa mwanamama, tengezi atengeze sehemu nyingine ndiko ajifiche kule. Waqala khairu masajidi nisa ni qaru buyutihinna, katumia khairu khairu khairu. Fayuhmalu alqawlu, inachukuliwa kauli ayuma huwa khairun, kwenye neno lolote ambalo ni khairi, yansakhu ma huwa adna, linapotumika basi linaonyesha kuwa kufutwa kile kilicho duni zaidi, yani kile ambacho hakina faida zaidi, ndio neno khairi. La bilaksi bil istidlali, sio kwa kinyume, kwa kutumia dalili mbalimbali kama sabaka, kama ilivyotangulika. Fahadha dalilun wadhi, ni dalili ya wazi ala anna salata nisai fi buyutihinna, kwani swala za wakina mama majumbani ndiyo naskhati salatuhunna fil masajidi, sawa sawa, ndiko kumefutwa swala zao misikitini. Yani kule kupatikana swala za wakina mama kheri kuwa wao waswalie majumbani ndiko kumefuta nini? Kumefuta swala zao katika misikiti. Wa hakadha masajiduhunna buyutuhunna, na hivyo ndivyo tunavyoona kwamba misikiti yao basi itakuwa ni majumba yao. Nasakhati khurujuhunna, kumefutwa kutoka kwao, min buyutihinna ila almasajidi, kutoka majumbani kwao kwenda katika misikiti, bil istidlali alaya, kupitia dalili za aya na hadithi mbalimbali. Waqad hadharana Rasulullah, Bwana Mtume ametupata hadhari kubwa sana, tahadhiran wa tambiha, tahadhari na zinduko lilmuslimina, kwa Waislamu, bi an la yaqulu, kiasi cha kuambia kalamu rasuli, maneno ya Bwana Mtume, yansakhu kalam Allah, bi an la yaqulu, kiasi cha wao kuambia kalamu rasuli yansakhu kalam Allah azza wa jalla bi ithbati qawlihi, kwa kauli yake mwenyewe aliposema kalami, maneno yangu, la yansakhu kalam Allah, bi an la yaqulu kalamu rasuli yansakhu kalam Allahi, yanafutwa na maneno ya Mwenyezi Mungu, yani maneno ya Bwana Mtume yanafutwa na maneno ya Allah, biithbati, aliposema kalami, maneno yangu, la yansahu kalam Allah, hayafuti maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa kalamullahi yansahu kalami, na maneno ya Mwenyezi Mungu yanafuta kalam maneno yangu. Wa kalamullah la yansahu ba'dhuhu ba'dhan, na maneno ya Mwenyezi Mungu yansahu, yanafuta baadhi yao kwa mengine. Ni Kashful Ghumma lilimami Ash-Sha'rani. Wa hadha ta'dhiman, na huu ni uadhimisho ulokamili, taman ulokamilika, kamilan tama ulokamilika uliotimia, lirabbina alkarim, kwa Mola wetu mtakasifu. Wa ziyadatan hadha mafuhumu, na ziada ya mafuhumu haya, ala annahu la yumkin lirasuli, kwamba ilivyo kwa Bwana Mtume hapawezekani, sayyidi taiina, bosi wa watiifu wote, wa sayyidi almuttaqina, ndio bosi wa wachamungu wote, wa sayyidi aladalina, ndio bosi ya waadilifu wote, anyansaha kalamu rabbi tabaraka wa taala, afute maneno ya Allah kihukumu, haiwezekani. Biaqwalihi wala fi afali wala biafali, kwa kauli wala si kwa matendo yake.
Ghaira, isipokuwa anna Allah ta'ala yansahu kalama rasulihi, isipokuwa Mwenyezi Mungu anafuta maneno ya mtume wake, haithu shaa, anacho yani kwa muda anaotaka yeye, kama faala fi hadhihi almas'ala, kama kwenye masala haya alivyofanya. Innahu jalla sha'nu, hakika Mwenyezi Mungu ametukuka jambo lake, kad nasakha ahaditha rasuli, ashafuta hadithi nyingi tu, kulluha mutaalliqa bi khuruji nisa, zote ambazo zimefungamana na wanawake kutoka ila almasajidi, kwenda misikitini. Kama sayati fil babi thalith, kama itakavyokuja katika mlango wa pili. Huu mlango huu wa pili yako mambo haya. Ma jaa fi khuruji nisai ila almasajid, yale yaliyekuja kwa wanawake kwenda misikitini. Hina amara nisaa bil istiqrari, wakati walipoamrishwa wanawake watulie, fi buyutihinna, katika majumba yao, biqaulihi azza wa jalla, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu aliwaambiaje, waqarna fi buyutikunna, na mtulie majumbani mwenu.